Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Ni mimi mtangazaji wako na mwendesha kipindi kutoka hapa Watumishi TV, mtumishi wa Mungu anayejulikana kwa jina la Emmanuel Simon. Karibu hapa Watumishi TV tujifunze NenoLaMungu kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 12. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ina maana kuna utofauti sasa. Kuna utofauti kuwa mtu wa Mungu na mtoto wa Mungu. Ukiwa ni mtoto wa Mungu unakuwa unazitii na kuzifuata amri zake, lakini kumbuke kuwa ukiwa ni mtu wa Mungu unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wewe upo duniani kwa kuwa Mungu ndiye aliyefanya kusudi hilo wewe kuwepo duniani, lakini ukawa upo nje na matakwa ya Mungu ambayo Mungu anataka umfanyie. Sasa kuna namna inatakiwa, lazima utambue, lazima ujue kwamba hizi nyakati zinataka wewe, je, uwe mtu wa Mungu au uwe mtoto wa Mungu? Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ukiendelea kusoma kwenye hiyo hiyo Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 12 hapa inatuambia hivi. Ukisoma B 12b inasema ndio wale waliaminio jina lake, ndio wale walioliamini jina la Yesu ambalo wanatembea nalo, ambalo wameliamini jina la Yesu linawasaidia katika maisha yao. Hilo jina la Yesu linaponya vitu ambavyo vinawasumbua, iwe shida, iwe ziki, iwe matatizo, iwe kitu chochote. Ndio wale walioliamini jina. Sasa kumbe ukiliamini jina la Yesu, sasa tayari wewe unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Ni sawa hivi leo na katika familia zetu, ukiwa wewe ni baba, Ukiwa wewe ni baba ukawa na mwana, lazima yule mwana utamsikiliza nini anataka, kwa shida ambazo anakuomba we baba, labda baba nataka 1 2 3, labda mama nataka 1 2 3. Ndivyo hata kwa Mungu hivyo hivyo. Ukifanyika wewe kuwa mtoto wa Mungu, ina maana wewe unakuwa una nafasi kubwa mbele za Mungu. Utaenda kwa Mungu kwa ushujaa, utamwomba Mungu kwa bila kuogopa kwamba Mungu naomba nisaidie 1 2 3, kwa sababu umefanyika mtoto wake na umezitii amri zake zile ambazo ameziweka. Ukiendelea kusoma hiyo Yohana Mtakatifu hapo 1 kuanzia ule mstari sasa kutoka hapo 12 ule mstari waliozaliwa si kwa damu, waliozaliwa si kwa damu, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Amina. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji kutoka hapa Watumishi TV. Kuna haja ya kutembea na Mungu, kuna haja ya kufanyika wewe kuwa mtoto wa Mungu. Ndivyo ambavyo utamuona Mungu katika maisha yako, ndivyo ambavyo utamuona Mungu akisema pamoja nawe katika mambo mengi, akikufungulia maisha yako, akifungua vile vitu ambavyo hata kuvitarajia kwenye maisha yako, sababu tayari umemkiri yeye, umempokea na umefanyika kuwa mtoto wake. Kwa hiyo endelea kumuomba, endelea kumtumaini, endelea kufanya kile kitu ambacho Mungu anakipenda, na Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe channel hii kutoka hapa Watumishi TV. Naamini utaendelea kuwa pamoja nami mtumishi wako kutoka hapa Watumishi TV, Emmanuel Simon, kuendelea kukuhabarisha, kuendelea vile kusoma NenoLaMungu kama hili, kusikia habari njema zinazo.